Karibu katika chaneli yako Smartbraintv. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Jinsi ya kumwepusha mtoto na ajali. Ukifuatia rekodi za hospitali utagundua kwamba watoto wadogo wamekuwa wakikumbwa na ajali kila wakati. Ninaposema ajali ni kama vile ajali ya moto, mfano jiko, mshumaa, kibatari, kiberiti, taa, umeme pamoja na pasi. Vyote hivyo vyaweza sababisha moto na mtoto ikawa kapata ajali. Ajali nyingine, mtoto kunywa kimiminika ambacho chaweza kumdhuru kama vile mafuta ya taa, dawa za wadudu, dawa za kawaida, sumu na mambo mengineyo. Tatu ni vitu vyenye ncha kali kama vile vipande vya chupa, pini, sindano, visu pamoja na nyembe, navyo vimekuwa shida sana kwa watoto kila wakati. Ajali nyingine ni pamoja na mashimo yaliyo wazi, maji yaliyotuama, ngazi, magari, baiskeli pamoja na pikipiki. Bila kusahau ajali yaweza kumtokea mtoto katika michezo kama vile kukwea miti, kuogelea, kukimbizana na mambo kadha wa kadha. Sasa zote hizi ni ajali. Ni namna gani waweza kumsaidia mtoto ili kuzuia asipate majeraha ama asipate kabisa hiyo ajali? Moja, vitu vyote vya hatari kama moto, dawa, vitu vyenye ncha kali kama visu na nyembe viwekwe mbali na mtoto. Ukiweka jirani, kama dawa atakunywa, nyembe atakamata, ataishia kujiumiza. Mbili, tafuta namna nzuri ya kuhifadhi vimiminika kama madawa, mafuta na vitu vyote kama hivyo, ili mradi mtoto asiweze kukumbana navyo. Tatu, funika mashimo au visima vyote. Watoto wengi hasa wadogo wanaotambaa, anakuwa anatambaa, anaenda hajui anaenda wapi. Mwisho wa siku inaripotiwa kadumbukia ndani ya kisima. Hiyo haipendezi na sio nzuri kabisa katika malezi ya mtoto. Nne, weka mbali vitu vyote ambavyo ndani yake vyaweza kuwa na maji mengi kama vile ndoo, mabeseni, mitungi, majaba na vyote vile unavyovifahamu vyenye uwezo wa kubeba kiasi kikubwa cha maji. Mwisho kabisa, inashauriwa kwamba mtoto asiachwe peke yake, apewe vifaa vya kuchezea vyenye usalama na kutengewa maeneo salama kuchezea. Sio tu kwa kuwa inashauriwa mtoto acheze, basi akacheze tu. Hapana, kucheza kwa mtoto inabidi kuendane na mazingira halisi ambayo yampasa acheze. Namna ya kumhudumia mtoto aliyepata ajali. Hakikisha mtoto anapumua vizuri, zuia kutoka kwa damu, mpe chakula na vinywaji. Usimtapishe mtoto iwapo amekunywa mafuta ya taa, petroli, dizeli na kadhalika. Hakikisha unampeleka mtoto kwenye kituo cha afya na tiba haraka. Kwa kumsaidia mtoto kumkimbiza haraka katika vituo vya afya kutamsaidia apewe huduma anaostahiki kupewa. Jambo la msingi kama mzazi ama mlezi, kuna vitu ambavyo ulishuhudia vikitukia ukiwa una uhakika mtoto hawezi kujieleza huko hospitali, ni vyema ukavinukuu na uende ukavitolea maelezo na vikawa msaada kwa kumsaidia mtoto huyo.